Hizi ndo kali zilizokiki kibongobongo.
Kwenye stori tatu ya Planet Bongo. Ya Planet Bongo.
Okay, let's say Afande Sele amegeuka muhenga au ticha mnoko kwa kile kinachofanyika kwenye Bongo Flava. Kwa vyovyote utakavyoamua kusema wewe, lakini Afande Sele amesema wazi kabisa kuwa uwepo wa ngoma kama wo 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 ya Zaidi na Mpapapa ya Gigi Money na Mwanaume Mashine ya Msaga Sumu ni ujinga ambao ni hatari kwa maadili ya kizazi hiki. Afande Sele kupitia Instagram yake jana aliposti kuelezea kuwa endapo muasisi wa taifa hili, baba wa taifa Mwalimu Julius Nyerere akirudi, anaweza kushangazwa na kuchukizwa sana na uwepo wa nyimbo kama hizo kwenye Bongo Flava. Planet Bongo imemtafuta Afande Sele kutaka kujua, je, ana hadithi hawa wasanii watatu? Msimamo wake umekuwa huu.
Sio hivyo, mimi nafikiri jamii yenyewe ndio ipo huko. Of course ni ngoma za kitoto za kijinga, lakini sababu jamii yenyewe imekubali kurudisha ujinga, ndio maana ziko hivyo. Lakini kwangu bado sitabaki kuwa ni ngoma za kijinga, sio na madhara yoyote kwa jamii. Gigi of course ni binti ambaye si kama namwambia chochote, naamini aina ya maisha yake ndio hayo. Kila mtu anafahamu hiyo Gigi. Maana mimi of course simjui hata kwa sura, lakini namsikiaga ni binti ambaye mimi kwa ajili ya matokeo yake anapenda kukaa uchi, anapenda kufanya vitu vya aina gani. Kwa ndio tayari mmomonyoko wa maadili huko hivyo, kama naye tayari maadili hana, anaonekana malezi yake hana maadili. Kwa huyo sio sio cha kumsema, ana vitu vingi vinafanya ambavyo vinasababisha ajulikane. Kama huo muziki alikuwa anajulikana kwa ajili ya kumwaga radhi, lakini hao siki na Msaga Sumu, wana Msaga Sumu nadhani muziki wao ndio muziki wa ovyo ovyo, muziki ambao kimsingi ndio muziki una matusi, una vile kila kitu. Kwa hiyo sidhani kwamba ninaweza kusema kwamba niwajulishe kwa kuwachukia, lakini kwa yule aliyofanya hip hop nafikiri ndio ule mwendelezo wa beba watu wa kanda fulani ambao ulikuwa kutoka mwanzo. Sio yeye, hata wale ambao walikuwa nao baadaye walionekana ndio wanasanii bora wa hip hop, wanafanya hivi, lakini majimbo yao mengi ni ya kijingajinga tu, ambao nadhani hata huwezi kusema ni nyimbo zenye maana yoyote, hata kama zile ambazo zenye maana bado hazionyeshi kama zimeandikwa kiustadi, kiujuzi. Kwa hiyo nafikiri hao wengine ni mwendelezo wa kule kubebana ambapo kulikuwepo muda mrefu kwamba watu wa kanda fulani ndio wanabebwa. Kwa matokeo yake ni kwamba muziki hata hip hop wenyewe ukajikuta umeyumba, kwa sababu wale waliokuwa wanabebwa sio watu wa asili ya muziki ule, isipokuwa ni wafanyabiashara ambao wamegundua muziki mbili wakaamua kufanya biashara. Mimi navyojua jomba zangu Wachaga wanafanya biashara, sio watu wa hip hop. Kwa hiyo ndio mmomonyoko unapotokea, ndio hip hop umepotelea huko. Lakini wakisema mimi na hadisi, hamna cha kupoteza. Mimi muziki huu ni wa kwangu, mimi nimeusimamia huu muziki, mimi ndio mwenye muziki wangu, mimi ndio king, hata mtu asemeje mimi ni mfalme. Kwa kipindi hiki ambacho tuko mtaani, tuna haki ya kuongea kwamba hiki na hiki sio sawa. Hata kwenye muziki wangu nilikuwa naimba hivyo kama jambo baya, mimi nalikemea, ndio zetu. Watu wakasema msanii kioo cha jamii. Kwa hiyo mimi nafikiri nawaambia kwa macho makavu, na wala siwezi kupoteza kwao, sababu siwahitaji kwa lolote kwenye maisha yangu. Kwa hiyo nawaambia ukweli makavu live.
Hii inaitwa tuna keep it OG. Afande bana, kwanza hii na Msaga Sumu sawa, ila kauli ya Afande kwa Gigi Money nadhani it's about time ajipange kwa jibu zito. Gigi, uko wapi? Kama namuona Gigi mda huu kawasha ni kama pilipili cha we.
Hii ni stori tatu ya Planet Bongo.
Afande pia amelaumu media na wadau wakisema kabisa wanalazimisha wasanii kuimba ujinga huu. Lakini miezi kadhaa nyuma, producer wa Planet Bongo Grayson alifanya moja ya interview kubwa ambazo zipo YouTube, na hii ilikuwa sehemu ya mazungumzo yao.
Yaani sasa hivi kipaji hakina dili kabisa, yani kipaji si lolote chochote.
Naomba nilale.
Ndio maana leo kuna Harmorapa. Msanii wa PFunk, hebu niambie mwanangu. Lakini naye ni msanii.
PFunk yule yule alitengeneza madude.
Yule yule Majani ambaye alikuwa anasimama, nakumbuka siku moja kulikuwa na Majani, of course ni mambo ya kwenye, kulikuwa na group, kuna group hapo mimi nipo la Bongo Record, Old Bongo Record. Sasa Sogi Majani akasema na kuna kitu kuhusu huyo dogo Harmorapa. Mimi of course ni dogo nimekuja kumjua siku ile kakimbia bunduki ya Nape ile. Ndio simjuage. Sogi akawa ameongea kitu, Majani akasema bana dogo amesaini mkataba sio milioni 100 si. Sogi akasema kivipi? Majani akasema au una jealousy? Sogi akasema ni jealousy ya kitu gani? Mchizi akamwambia una jealousy kwa sababu dogo kasaini milioni 100 na vitu kama hivyo. Akasema mimi nikasema huyo dogo kasaini milioni 100 kwa mchongo gani? Sio, umeelewa? Kwa mziki gani, kwa kazi gani, ili iweje? Lakini baadaye nikasema of course kwa mziki wa leo hii inawezekana. Majani akamwambia Sogi, brother, kipindi hiki it's not about message. Ni about nini, entertainment tu peke yake. Kwa maana yani sasa hivi ni uburudishaji tu.
Uburudishaji sasa.
Kwa sababu bana Sogi usilete habari zenu za message. Mimi kipindi kama miezi miwili nyuma mimi nilikuwa nimesharudisha akili kasa ngoja niende studio nikafanya kazi nyingine. Sasa nishaona kweli muziki kweli unayumba sasa hivi.
Haujasimama sehemu moja. Yaani umerudi nyuma. Kwa nikasema ngoja nikafanye kitu fulani na nyimbo yangu Jicho la Kisasi. Nimeandika vitu vingi sana ndani. Lakini baada ya Majani kumjibu Sogi vile kwamba oya, achana na mambo hayo bwana, kipindi hiki mambo ya message hayana mpango bwana. Sasa hivi mambo ni business tu. Nikafa moyo.
Umesikia? Maana yake hata magodfather wa Bongo Flava walishaliona hili. Je, Afande anasemaje kuhusiana na hili?
Yeah, ni kwa sababu kama unavyoona wadau wanageuka baada ya na wenyewe kugeuzwa na wale ambao wanasema ndio wenye mziki wao, sababu wanasema kuna watu wa mziki ambao wako mjini wanaamua nani atoke nani asitoke, au ndio ambao wanawabadilisha mpaka wadau wakubwa kama kina PFUNK bila kupenda, kwa sababu wanawaaminisha kile ambacho hakipo. Mimi nadhani wanasema ni ule mwendelezo wa mmomonyoko wa kimaadili ambao unalikumba taifa letu kwa kipindi hiki ambacho utandawazi umechukua nafasi na kuna watu ambao wanajiona kama ndio sehemu ya utandawazi huo, kulazimisha wengine wafanye hivi na hivi na hivi kwa maslahi yao tu, lakini sio kwa maslahi ya taifa.
Oh yes, wewe ni mfalme wa rhymes kutokea pande za Morogoro mji kasoro bahari, Simba mwenyewe huyu. Asa niambie wewe unasemaje? Asante kwa producer Show Grayson Gideoni kwa bonge la pakeji. Afande Sele said it all. Nasubiri comment yako kupitia Facebook ambapo ni www.facebook.com/earadio. And let me tell you, tukirudi hapa itakuwa ni pande. Ladies and gentlemen, kwa mara nyingine tena Malkia Fifi anaamua kuligawa pande. Liko vipi?
Planet Bongo, Planet, Planet Bongo, Planet. Yeah. Siwezi kukosa kabisa, mtu akizima redio ni vita. Nachokipata fulu ni bata. Planet Bongo, kama mjanja wezi kukosa. Planet Bongo, tega sikio kimeshawaka. Planet Bongo, na kinapendwa na kidalika. Planet Bongo.